Nimesikiza vile viongozi wa ODM walikuwa wanaongea kwa ile mkutano walikuwa nayo pale Sianda Resort, Siala Resort. My friend, pale nilikuwa naona watu wanaongea, kumbe watu hawajui kitu la kusema. Yaani mtu anasimama na vitisho, vitisho. Unatishia nani bana? Mimi nauliza tu swali, kwani nyinyi mnatishia nani viongozi wa ODM? Wakenya hawana haja na nyinyi, Wajaluo hawana haja na nyinyi, mnatishia nani? Mkishaisha mmeisha, my friend, mmeisha. Na hii ODM tutahakikisha ya kwamba imezikwa pale Lang'ata. So kama unajua unatoka ushago, tutakwambia ile siku ya kukuja kwa mazishi ya ODM. Tutaizika pale Lang'ata, kaburini ya Lang'ata tutaizika pale. Viongozi wa ODM, wacha niwaambie kitu kimoja. Ona, chama ikiendelea kuisha, watu wana behave vile mna behave. Hakuna siku mtu atakufa alafu vitu zake zibaki. Hakuna, hakuna, anaenda nazo, anaenda nazo. Na nyinyi ni pang'ang'a ndio mko nayo, pang'ang'a. 2027 hamna hata MPs, labda MPs kutoka Luo, hata hiyo Luo Nyanza, wengine watakuwa MPs kutoka pati zingine. So wacheni kiherehere, wacheni kiburi, wacheni wivu, wacheni chuki, wacheni kulazimisha vitu. Don't force issues, eh? Gladys Wanga, wacheni vitisho. Sisi hatuna pesa, lakini tuko kwa mtandao. Tutahakikisha ya kwamba hiyo ODM imeisha, imeisha na imeisha na imeisha kabisa kabisa. Tunataka Winnie Odinga aendelee vile anaendelea. Winnie Odinga, usirudi nyuma, endelea, party ni yenu, endelea. So tutaona wale ambao wako na upumbavu ya kutusi watu, ya kuforce vitu, tutawaona wata step wati. Certificate ya ODM Oburu hana, anapiga kelele. Tutaona ODM lazima iishe, tutahakikisha imeisha.